Ndugu washiriki, pia vitendea kazi ambavyo nitawakabidhi leo, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, vikawe chachu ya mapinduzi ya biashara zenu na pia vikawe msingi wa kuchochea na kuleta maendeleo ya jamii zetu pamoja na taifa kwa ujumla. Sio tena tusikie vikitumiwa kwa madhumuni tofauti ambayo badala ya kuwa msaada kwenye jamii yanaanza kuleta changamoto au vinaharibiwa. Serikali yetu imedhamiria kuhakikisha makundi yote ya jamii yanashiriki kikamilifu kwenye utekelezaji wa mipango, sera, miongozo inayotengenezwa ili kila mtu anufaike na fursa zilizopo, na sera zingine ni hizi za kuweka mazingira uwezeshi kwa wadau wote wanaotusaidia. Kwa hiyo vifaa hivi mkavitunze. Kuna siku tutakuja kusema twende tukawatembelee wale tuliowapa vifaa, tuone wamevipeleka wapi. Tunaomba tusisikie basi vimeharibika. Hela unayopata weka kidogo na kaela kama matengenezo, weka kidogo na kaela kama matengenezo, tumia, lakini sema hivi na kikarabati vipi hiki? Weka kidogo basi hela ya kujiwekea malengo kwamba na mimi baada ya miezi 6 au mwaka niongezee kifaa kama hiki. Mafunzo uliyopata hapa ndio yanatakiwa yawasaidie. Vitu vinavyoenda kuwakabidhi vimeshatajwa hapa na mkurugenzi kwa uchache tu. Hapa hivi vitu nimeuliza vina thamani gani? Hela ni nyingi kweli kweli, karibia milioni 90. Leo tunaiacha hapa. Piga makofi tafadhali. Hizi ni hela nyingi sana kwa vijana wa eneo moja Ilala. Lazima sasa zikalete mwamko kwa wengine, hata wafadhili waliotoa hela hizi wakiona kwamba zimetumika vizuri na ripoti ipo, kesho watatoa mara mbili yake. Piga makofi kwa wafadhili wote tafadhali. Naambiwa hapa leo tutaona vyerehani 24. Vyerehani 24 wanakabidhiwa watu hapa, na ni vyerehani kweli kweli. Nataja vichache hapa, tutaona mapikipiki 10 yanakabidhiwa hapa leo. Naam, hapa leo tunaenda kuona mashine za kubarizi nguo tupendeze wakina baba na kina mama, 5 zinaenda kukabidhiwa. Hapa leo tunaenda kuona brenda 19, tunywe juisi tupate afya. Piga makofi tafadhali. Hapa tunakwenda kuona madipu freezer 7, wale wa kutengeneza samaki, nyama, nini, mboga mboga. Huku tunaenda kupata afya. Hapa tunaenda kuona vifaa vya saluni 8, yaani saluni mtu akitoka hapa anapata wateja waende wakapambwe pale saluni. Lakini hapa tunaenda kuona pamoja na vifaa vya saluni, pamoja na makeup sets zake itakuwepo, kuna photocopy machine, kuna printer, kuna majiko ya kutengeneza chipsi, kuna makabati ya kutunza hizo chipsi, kuna majiko ya kuchomea nyama, majiko ya gesi 100. Piga makofi tafadhali. Viti mwendo, maana biashara anafanya kila mtu, hata wale wenye ulemavu wanafanya biashara, wanakwenda kupewa viti mwendo 8. Piga makofi. Lakini wenzetu wenye ulemavu wa ngozi nao wanaweza wakafanya biashara, hawawezi wakakaa tu kule ndani wakati vichwa vyao viko vizuri, macho yanaona, masikio yanaona. Hawa wanakwenda kupewa mafuta ya kupaka ili wasiathirike na mionzi ya jua. Takriban watu 20 wanaingia kwenye mzunguko wa kutengeneza hela. Lakini wale wengine ambao kutembea kwao wanahitaji msaada wa fimbo ili waende wakafanye shughuli za kiuchumi, maana wana familia zao, wana watoto wao. Tunakwenda kuwakabidhi fimbo 25. Piga makofi tafadhali. Kuna ndugu yetu anataka kwenda kufuga kuku, anapewa mtaji wa kwenda kufuga kuku 200. Hivi wale wakizaa tu mwezi mmoja sana kwa nao 400 jamani, piga makofi. Kwa hiyo ukijumlisha mambo haya yote pamoja, anapewa na chakula cha kuku na vifaa vingine mbalimbali. Ametaja listi ndefu sana, siwezi kuisoma hapa. Hii inaonyesha tunagusa maisha ya watoto wale kwenye familia hizi, ili waende shule, ili waende kupata matibabu, ili waweze kuvaa, ili waweze kula, ili waweze kufurahi. Haya ndio mapinduzi tunayoyataka katika mnyororo wa uwekezaji na uwezeshaji ufike mpaka kwenye ngazi ya familia, na tukifika kwenye zile familia waseme hakika tumemwona Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mkubwa hapa Maeneo sijui hawana, na hata wakipewa maeneo wanafuatwa huko huko. Na mimi niungane na Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu itaingia wazima wazima hapa kujua hivi wewe kwani unampiga, kwani wewe lazima upige, ndio umesomeshwa kupiga watu? Hii haikubaliki na haipendezi. Acha hapa tupafuatilie nini kinaendelea, kwani masikio huyu anayefanya biashara anayo, macho anayo, hawezi kuelewa mpaka apigwe simu. Hili kwa kweli halipendezi, lakini kwa sababu mamlaka ya mkoa iko huko, tutapenda kupata hiyo taarifa na maeneo mengine yote. Hebu tuangalie utaratibu mzuri. Kama wajasiriamali hawa wana changamoto, basi maafisa maendeleo yetu waambiwe, wawaelimishe, waelewe, tujue shida ni nini. Lakini nikiwa Dodoma kwenye jukwaa la mkoa wa Dodoma, walisema tutenge maeneo kabisa yajulikane haya ni maeneo ya wajasiriamali. Hili bado tunalifanyia kazi, tuchukue na maoni ya maeneo mengine. Hii changamoto tuijadili iishe. Upigwe hela umekopa, chakula kimwagwe, deni liendelee kudaiwa, bado uende hospitali umeumizwa, watoto washindwe kwenda shule kwa sababu mtu mmoja tu ameona ana nguvu za kukupiga. Sio kwamba mnapigana, amekupiga. Hii bwana haipendezi. Nyie mnaonaje? Mheshimiwa Naibu Spika, hili nimelipokea, tunakwenda kulichambua na kulifanyia kazi, tujue kutoka Januari mpaka sasa hivi haya matukio, kwani asili yake ilikuwa ni nini? Hatutaki kuingia mwaka mpya tunaendelea kukutana na hivi vitu ambavyo vinaweza vikazungumzwa na vikawekewa utaratibu na vikaisha. Masuala ya faini, riba ni kubwa kweli. Niliona tangazo la Wizara ya Fedha hivi karibuni, liko pale kwenye website yao kuhusu kusajili vikundi hivi vidogo vidogo vya wajasiriamali. Hata hili la riba tulishapeleka taarifa, tutasubiri mwongozo wao katika mikopo itakayoanza kutoka hivi karibuni, lakini na katika wengine wanaoendelea kutoa hii mikopo. Hili naliacha mikononi mwa Wizara ya Fedha, nitawasilisha tena ili tunapoanza mwaka mpya tupate mwongozo wa maendeleo ya maboresho katika eneo hili la mikopo hii.
Toka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua madaraka, vijana wa taifa hili wameamka, sababu maono ya mama yetu ni kusaidia taifa lake, na taifa linaanza na vijana. Vijana wengi miaka ya nyuma hawakujielewa, walipitiliza starehe, wakasahau kuna maisha baadaye na wao watakuwa na majukumu. Rais Samia ameboresha mikopo na sasa anaendelea kuboresha mikopo ya halmashauri ili ikiweza kufika kwenu irudi, ili isaidie na wengine. Mama Samia oye! Lakini lingine, vijana, wanawake kwa wanaume, kwenye shughuli hizi lazima mpendane. Lipo tatizo, na hasa kidogo kwa baadhi ya madada zangu, hampendani, mnasemana na mkisemana huku tunayasikia yanatuvunja moyo. Mkishaanza kusemana kwenye umoja, huo umoja hauna mafanikio. Kwa hiyo mwache tabia za kusemana, tabia ambazo haziwezi kuwaletea maendeleo. Mpendane, mwache kununua vitu vya anasa. Haya siku zote nasema, utakuta mtu ana simu ya milioni 5, lakini simu ile haipatii kipato. Matokeo yake na yeye anababaikiwa ili kumaintain, utajikuta anaingia kwenye vitendo ambavyo havina maadili ili naye aonekane yupo mjini. Simu ya milioni 5 na nywele za milioni 2 unaweza ukapata biashara kubwa sana Uchina, kubwa sana. Ukishasimama nunua simu hata milioni 10, Tumeelewana? Msitu, mwanamke lazima upendeze, na nyinyi mnapendeza, mmezaliwa kupendeza. Kwa hiyo mjaribu kupunguza gharama zile, lakini wekezeni zaidi kwenye mtaji. Na Mungu amewasaidia hasa kina mama. Ukimpa mwanamke 20,000, baada ya siku mbili ana shilingi 30,000, sababu ana nidhamu na anajua ana jukumu nyumbani, tofauti na baadhi, si wote, baadhi ya wanaume ambao kidogo wakipatapata ukimbilia kutafuta mambo ambayo hayana mwelekeo kusaidia familia.
Kweli biashara hizo mnazofanya ni za kwenu, na tunashukuru hamjatudanganya wala kutuangusha, tukajua kwamba kweli nyinyi ni wahusika wa hizo biashara. Pia tunashukuru sana kwa kutupa ushirikiano na kuweza kuona mapungufu ya vifaa vyenu ambavyo vinahitajika kuwa vifaa mtaji tuweze kuwaongezea katika ukuzaji wa biashara zetu. Katika kuendelea na uwekezaji wa kazi za taasisi ya Amo Foundation kwa mwaka 2023-2024 tumefanikiwa kushiriki kuwezesha jamii katika maeneo mbalimbali kama vile afya, elimu, mazingira, biashara, ambapo katika eneo hili biashara tumeenda mbali zaidi kwa kuhakikisha tunawawezesha vijana na wanawake mitaji kwa ajili ya kuboresha biashara zao.
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.